Siku zilizopita amefanyika mapokezi ya msanii mpya kutoka katika lebo ya WCB. Msanii anakwenda kwa jina la D Voice akiwa amekaribishwa katika lebo hii ya WCB, na ni msanii ambaye ameingia katika lebo ya WCB akiwa ameambatana na album. Ndani ya albamu yake kuna nyimbo mbalimbali zilizofanyika mdundiko, singeli na bongo flava za kawaida. Lakini pia komenti zimekuwa nyingi kwa msanii huyo na kusema kwamba msanii katika uimbaji wake una dosari. Wakasema kwamba upande wa sauti haijakaa sawa, ni kama underground anayeanza tu, na huku msanii huyu akiwa ametokea huko mtaani na alishafanya kazi, yani akipewa kolabo zaidi ya mbili, mojawapo kolabo kubwa akiwa ameshirikishwa na msanii anaitwa Ambulance Amos. Msanii huyu amepata komenti nyingi sana katika upande wa YouTube. Ukiangalia katika kazi zake nyingi, mojawapo ni kazi aliyoshirikisha Diamond Platnumz, amemshirikisha Diamond Platnumz. Ukiangalia komenti zake zaidi ya komenti 7 hivi, watu wakiwa wanalalamikia kuhusu upande wa sauti, na ni watu wengine kutoka Tanzania, kutoka Kenya, wakiwa wameweka emoji za bendera. Sasa ukija kuangalia katika lebo ya WCB, wasanii wengi wanaosainiwa katika lebo ya WCB huwa wanakuwa na uwezo. Kama Harmonize amesainiwa na amekuja akiambatana na hit song nyingi sana, tumeweza kuona kwake. Pia Rayvanny alivyosainiwa katika lebo ya WCB aliambatana na hit song za kutosha. Pia Zuchu ndo usiseme, pia aliambatana na hit song za kutosha, huku Lavalava naye akiwa ameambatana na hit song za kutosha. Sasa kwa msanii huyu D Voice imekuwa ni tofauti, ametoa kazi ambazo ni mfumo album, lakini sasa katika kazi zake hizo ukiangalia hit songs zimekuwa ni chache, yani ni kwamba kiujumla mtaani hamna hit song, nyimbo inayobamba haipo. Lakini kwa kutrend zina trend, lakini hit song haipo. Sasa hii imekuwa ni gumzo na baadhi ya watu kusema kwamba uwezo wake umekuwa ni mdogo, aidha amesainiwa kimchongo, kwa sababu inasemekana kwamba kuingia WCB pia inaweza ikawa ni mchongo labda. Na pia watu wamekuja juu na kujaji na kusema kwamba kuhusu wazazi wake pia wajulikani, wanafichwa, kuhusu na mazingira yake aliyotokea yanafichwa. Aidha anaweza kawa ni mtoto wa kigogo fulani hivi ameingia pale kimchongo ili watu waweze kutengeneza kitu kama pesa hivi. Pamoja na kuwa uwezo wake unalaumiwa kuwa ni mdogo sana. Na katika baadhi ya pati iliyofanyika, msanii Diamond Platnumz ambaye ni meneja wa huyu msanii mpya ameonekana kumkaripia DJ na kusema kwamba DJ atakuwa aidha ni wa timu nyingine, timu pinzani. Baadhi ya DJ kuwa amekosea kitu kidogo hivi wakati dogo akiperform. Sasa hii pia imekuwa changamoto kwa baadhi ya watu na kusema kwamba inawezekanaje pia Diamond Platnumz aonyeshe hasira hiyo, aidha kuna kitu kinaendelea hapo katikati na uwezo wake pia unaonekana kuwa mdogo, aidha analijua hilo na anajaribu kuficha ili watu wasiweze kujua. Sasa kama inakuwa hivi na watu wanazidi kusema, je, itakuwaje tukiendelea katika upande wa social networks na social media? Kwa sababu ukija kuangalia watu wanataka kitu kilicho bora na watu wanataka hit songs. Kama msanii anakuwa amesainiwa katika lebo inayotegemewa na taifa kama WCB ambayo ni lebo kubwa East Africa, hii inaweza ikaleta shida. Itahitaji msanii huyu sana awe na uwezo wa ajabu na awe na uwezo ambao unaweza kumbadilisha pia move kutoka katika eneo moja kwenda eneo jingine. Je, unatarajia kwamba D Voice ni msanii atakayefanya vizuri na kupata kolabo za nje ya nchi kama wasanii wengine waliotoka WCB? Tukutane next week. Ulikuwa na mimi mtangazaji wako Matoezi Latimo. Bye bye.